Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo bado ni mazito. Tuko kwa Juma Lokole. Juma Lokole bwana kaweza kumposti Zuchu baada ya Juma Lokole bwana kuwa amefurahi sana Diamond Platnumz kutangaza kwamba yeye bwana hajamuacha Zuchu. Yeye bwana hajamuacha Zuchu na hawezi kumwacha Zuchu. Wambea jifunzeni kusikilizia. Mnapoona kitu sio kushadadia. Jifunzeni kusikilizia mnapoona kitu, msishadadie shadadie tu bila kujua mpango mzima. So Juma Lokole amefurahi sana kuona Big kakanusha kwamba bwana hajamuacha Zuchu, na amekuja kuposti alafu nakuja na kusema kwamba wambea limewashuka shu, anasema nyuso zimewashuka kama nawaona mnavyosonya. Baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba niwajulishe tu kuwa swala la usingo limeshindikana, hivyo anaendelea kula raha ahubani kwa kisiwa, ahubani kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha Karafuu. Na wote mliokuwa mnashadadia poreni sana. Siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikilizia hata kidogo, watu hawachanage kifala tu hivyo. So Juma Lokole akaja akamposti Zuchu hapa kwenye picha moja safi makini, alafu anakuja na kusema kwamba mtoto wa Kizanzibari, anasema kwamba mkiona sijaposti kitu basi msishadadie kitu hicho, wambea mtakuja kumbuka siku moja. Unaona bwana, kwa sababu Juma Lokole hakuweza kuposti ile issue ya Diamond Platnumz kumkataa Zuchu, so ameweza kuposti issue ya Diamond Platnumz kukanusha kuwa hajaachana na Zuchu. So anasema Juma Lokole kwamba sikuposti ile issue ya Diamond Platnumz kumkataa Zuchu kwa sababu nilijua hapa lazima kuna kitu hakipo sawa. Anasema Zuhura wa Simba na Masimba Dangote, akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba mimi naona huyo Simba ndio kampenda sana Zuchu. Maana mara andike nipo single, mara sipo single, binti Zuchu hana time, katulia tu. Yakaja akasema toto limetulia kama maji ya kwenye mtungi. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo ujue bwana kapenda, anajamba yeye, anajinusa yeye, mara andike yeye, mara afute yeye. Kwa sababu kwamba alafu utasikia dada kwamba alafu utasikia dada wanasema eti Zuchu king'ang'anizi. Uwi, anasema kwamba Mondi king'ang'anizi. Kwa sababu kwamba Diamond ndo anapenda bwana, mwacheni mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba Zuchu hata hana time, hajishughulishi kwa chochote, hajasema kitu, yeye kalala tu, mtu anashinda na posti mwenyewe. Yakaja akasema kabisa ametulia zake. Kwa sababu kwamba wache uking'ang'anizi Simba hamtaki kasema. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndio la Masimba Dangote ndo atishiwe, kwamba ndio ni la Masimba Dangote ndo atishiwe kuachwa. Yakaja akasema kile kibibi cha Marekani hakijaamka tu bado kukojoa. Yakaja akasema Mange amesema atafute Simba mwanamke, anamtafutia Simba mwanamke. Kwa sababu kwamba kute Zuchu alitaka kujua akaona akanushe maneno yake. Mwingine akaja akasema Faiza huyu anasema kwamba Simba aliona Zuchu anataka kujiua. Okay. Yakaja akasema Zuchu kwamba Zuchu hamaindi amaindi mahali hata Diamond Platnumz akimletea wanawake 1000, anasema yani yeye yuko too fresh. Yakaja akasema kwamba Bigi kazingua sana, nilimDM Zuchu ili nimrithi mikoba ya Bigi. Anasema kwamba nilichokutana nacho. Ngine akaja akasema kwamba Bigi amechana mkeka, mbona ghafla sana. Akaja akasema pia kwamba naona jamaa anabishana na mamake. Jamaa anabishana na mamake huyo. Akaja akasema kwamba anasema ndo kitu alichobakia nacho sasa hivi. Wenzake wakina Davido wanatoa hits na Chris Brown, yeye yuko zake busy kuhangaika na mapenzi. Akaja akasema kwamba kwa hiyo na wewe ulishaamini Zuchu kaachika kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba mganga wa Zuchu akakuta missed call 8889, 878,889. Alivyoamka tu akawasha switch. Akaja akasema kwamba Hii comment aise, ipewe maua yake. Huyu akaja akasema nawe sasa kwamba sasa si tuipeleke simu yetu ya taifa, kwamba sasa si tuipeleke simu yetu ya taifa, timu yetu ya taifa ya Taifa Star jamani, maana huyu mganga wa Zuchu ni kiboko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama bado unapenda Zuchu awe shemeji yetu, gonga like hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Mange Kimambi ameumbuka vibaya. Huyu akaja akasema Mange typing and deleting, ndio maana nilifunga mdomo wangu, Baba Levo anamwambukiza Lukuga akili zake. Akaja akasema kwamba kapigiwa na mganga wa Zuchu akafuta posti. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange sijui ana hali gani huko aliko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama unapenda kwamba kama unapenda bado hii kapo ya Zuchu na Mondi, like hapa. Akaja akasema hapo walitoka kupiga kimoja, ikabidi aingie Insta story. Akaja akasema pia kwamba half time Mange Kimambi 3 Zuchu 0, full time Mange Kimambi 3 Zuchu 6. Wadau, hizi mechi za Tanzania sio za kubetia. Mwingine pia akaja akasema usikute sio yeye anayeposti hizi Insta story. Anasema kwamba Lionesi Muhiro litakuwa. Yeye akaja akasema pia kwamba da big kichwa akachomoa betri moja kwa moja. Kwa sasa kwamba ni Zuchu kaandika hizo caption zote itakuwa. Yeye akaja akasema mwacheni dada yetu Mange Kimambi, kwamba mwamsheni dada yetu Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba kwani hata akiandika Simba hatoweza ona, poleni. Kwa sasa kwamba huyu ni Zuchu aliyeandika hizi caption. Kwa sasa kwamba kwanza hapo ina maana wanamsema Mama Dangote, inawezekana yeye haiwezekani yeye atuambie mwanae haipo kwenye mahusiano, alafu leo wanasema hivi, anasema ina maana wanabishana na Mama Simba.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.